Bwana, mambo vipi? Ndani ya viunga vya Eladi TV leo tena tupo mitahani kwenye pitapita zangu zile, wanakuambia tembea uone mengi. Leo nimekutana Bembe Boy, kijana ambaye anajulikana kwa jina la Bembe Boy. Leo nipo naye na leo tunapiga naye story on his mic. Kaa chonjo uweze kusikia bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema, inapanda kama kawa.
Kwema kabisa. Inapanda kama good.
Bana, na leo nimekwenda kukutana na wewe na ni mara yako ya kwanza kuweza kukutana wewe kwenye viunga vya Eladi TV.
Yes. Ndio.
Na leo tunakwenda kuzungumzia ili jina lako la Bembe Boy. Ilikuwaje kuweza kutengeneza jina kama la Bembe Boy na lina muda gani sasa tunatumia jina la Bembe Boy?
Jina la Bembe Boy kiukweli ilikuwa ni idea kubwa sana. Mpaka natengeneza jina la Bembe Boy kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tunaishi mjini. Sana ukiwa unaishi mjini kule huwa tunaitana kufuatana kabila yani.
Yeah.
Ah, wewe ni kabila gani? Kabila fulani. Kwa nilikuwa naitwa we Mbembe. Kabila la yani unajua naitwa Mbembe, mimi ni Mbembe.
Yeah.
Kwa mjini kule wanatumia kuniita Mbembe. Mimi nikaona kwa nini nikubali sasa kuitwa Mbembe Mbembe, nikaona acha tu ni change, ikabidi nijiite Bembe Boy.
Unyama sana yani.
Yes, yeah. Nikaona tu basi acha nikubali jina niite Bembe Boy yani.
Bana, sema umetaja brand kubwa sana town. Watu hawajaelewa hivi unatokea sehemu gani hasa town?
Kiufupi mimi natokea Kigoma yani, mjini pale.
Kigoma ndio unatokea.
Yes. Yes.
Hivi tuko umekaa kwa mjini, nadhani unasikia skendo za Folo na Nyagoman. Hao watu kibinafsi huko town Kigoma, wewe unasikiaje skendo zao hasa? Astetesi kuhusu hao jamaa wawili?
Kiukweli ni skendo ambazo zinasikika sana na nisisemi uongo kwa sababu mwenyewe ni mpenzi wa mziki mzuri na napenda sana mziki.
Yeah. Yeah.
Ila kwa tetesi ambazo nasikia sana, so unajua watu ni watu wangu wote sana, ni watu wangu tu kiufupi.
Yeah.
Ila nyimbo ambazo napenda sana, yani napendelea sana kusikia na watu ambao wanauliza, kuna ndugu zako walikuja hivi, zile nyimbo zao nini, ni kama hawa nani True Music. Ni watu ambao wanakubalika sana kwenye hizi nyimbo zao ambazo wanatoa hizi, ni nyimbo ambazo zinafurahisha sana, afu nyimbo ambazo zinaelimisha kidogo yani kiufupi. Hata hawa nao hawa hizi timu zingine zinatoa nyimbo ila zinaelimisha, kuna nyimbo zingine za wewe, ila kuna nyimbo saa wote ni wasanii, ila kuna wasanii ambao yani kiufupi kuna watu ambao wanawaelewa yani.
Yeah. Na vipi unafuatilia wote wawili Nyago pamoja na Folo, unafuatilia ipasavyo au unafuatilia True Music? Kwa kuwa ndo unajua Folo yupo au ndo unafuatilia sana kwa kuwa umependa True Music?
Nyago na Follow. Kiukweli nawafuatilia wote na nasikiliza muziki yao wote kwa sababu wote ni wasanii na wote wanafanya vizuri. Ila kuna yale mapenzi. Siwezi nikasema tena nampenda au nampenda kwa sababu sijui kesho kesho kutwa atanisaidia au nitasikiliza wanaye au nani atafanya vizuri zaidi. Anaweza kaja au vizuri nikamsikiliza, kaja au mwingine vizuri nikamsikiliza. Kwa nyimbo zote mimi nazisikiliza. Unaona? Ila wote nawasikiliza, wote wanasikika, ila ambao na uhakika wana trend sana hata kwa hao wabembe wabembe wengine wenzetu ni hawa True Music wanasikika sana.
Yeah.
Yani watu ambao wana, yani ni sikuficha, yani watu wanatamani hata leo waende kule, yani wawaone yani. Unaona?
Ya sasa hivi hapa kempu kuna ngoma kali ambayo imetrend sana ya Nyago Man ambayo imekwenda kwa jina la Bilombe. Kuna verse moja ameweza kuita kwamba Appelle moi Bembe Boy. We ngoma hii umesikia na hiyo verse yake ya kuweza kuitapa kwamba Bembe Boy, watu wakikusikia kwenye mic sasa hivi watakwenda kuitapa huyu jamaa ameongelea Nyago Man au hili jina lilianza kabla ya
Kiufupi mimi mwenyewe nilishangaa sana, nilistuka kwa sababu ni mtu ambaye na urafiki naye sana Facebook nini, na postigi status zangu anaona zile nani stories za Facebook zile anaona, mimi mwenyewe naona nini, tuna urafiki tu Facebook, ni sinago shoga night hapa nasema eti ni rafiki yangu sana au nini, a sina. Ila sasa nilivyoona tu kaposti kwanza, nilimtumia message and speech, nikamuuliza bana, vipi kuhusiana ile jina? Hakunijibu siku ya kwanza. Kaposti tena, ikabidi tena nimtumie tena message, vipi kuhusiana ile jina ndugu yangu, mbona sijakuelewa? Hajajibu. Sasa Mungu si Asumani kusaidia, akaja huyu anaitwa KD Mnyama kama unampata hivi.
yeah. Kide Mnyama ya
Yes, huyo ni rafiki yangu sana. Alipofika kule nikamwambia ndugu yako anatumia jina langu, kuna shida gani?
yeah.
Kaambia eti bwana, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kaambia eti sasa kama tumia hilo jina takiwa mimi nishamtumia message kwa ajibu. Mwambie vizuri hilo jina nalitumia mimi, kwa nataka kutumia jina ambalo sio la kwake. Akaniambia eti basi mimi nitaongea naye kwa sababu kuna issue ambayo tulikuwa tunafuatilia mimi na yeye kule. Nitaongea, nikamwambia basi jitahidi ongea naye ndugu yako, mwambie achane na hilo jina kabla ya wakati.
Yani mapema tu
Basi yani mapema tu yani kishikaji, ila yeye mpaka sasa hivi naona mwenzangu kaendelea na hilo jina nini. Sasa sitaki kumtafuta sana au nini.
Ila nataka tu kiufupi yani achane hilo jina. Kwa sababu yeye mwenyewe kalifuata yani kwenye mitandao yangu Facebook nini, kakuta hilo jina na sina akapenda sana, nataka kulitumia jina bila mamlaka yoyote yale yani kiufupi.
Ya, sasa Nyagoman amekwenda kutumia jina kama hilo na wewe binafsi unasema kwamba ulianzisha kabla yake na ni friend wako. Wewe hujajisikia ufahari wowote kujiita Bembe Boy? Kutumia jina kama ambalo unalipenda zaidi, kusikia msanii mwingine kama ameanzisha jina kama na hilo, wewe kujisikia fahari?
Kiufupi ni hivi, ni kama leo hii wewe umepata idea kutengeneza, umepata idea kutengeneza hii TV inaitwaje?
Eladi TV.
Ya, leo ukute mtu mwingine katengeneza TV kama utajisikiaje?
Ya kibinafsi muda mwingine lazima niwe na maswali ya kumuuliza ya.
Kiufupi sasa nilivyomuuliza kujibu, wewe utakapomuuliza akijibu, mtaongea na mtayamaliza. Ila sasa kama mtu muongea naye hajatoa jibu lolote lile, utafanyaje? Lazima umwambie achana hilo jina, kwa sababu alimuhusu.
Sasa au kutafuta sehemu haizo kutafuta nafasi ya kutaka kukutana naye Nyagoman na kuweza kuongea naye kuhusu jina hilo.
Angekuwa na kutafuta nafasi au ningekuwa na shida kuonana naye au yeye mwenyewe angekuwa na shida kuonana na mimi, angejibu kwanza message zangu na tungeongea. Mimi siwezi nikatafuta nafasi ya kuongea naye kwa sababu yani sina shida naye kiufupi, yani kiufupi tu shida yangu mimi ile jina achane nalo basi. Ila shida naye mimi sina. Ya kusema eti nionane naye, niongee naye, a a.
Yaani jina ndio issue kubwa yani.
Basi achane nalo.
Kwa leo ikiwa atakujibu akakujibu, wewe mshikaji, jina hili mimi limeingilia kati tu hata sielewi na mimi kama nimejiita Bembe Boy. Kwa hiyo sio kwamba nimeiga kwako, ni idea ambayo na mimi imenijia kwa kuwa na mimi ni Mbembe. Wewe utakuwa na cha kumjibu hapo?
Ingekuwa ni idea ilomjia, ingemjia toka kitambo yani. Kipindi ameanza angekuja na hiyo idea. Kwa sababu toka kitambo alikuja na majina mengi, mara Kirui, mara nini, hakuna alomfuatilia. Au alosema eti bana nataka nichukue ile jina alokuja nalo Nyagomeni ni jina langu mimi am.
Yeah.
Ila kwa sababu kaja kwa idea ya mtu mwingine,
Yeah.
ko haiwezi kafurahisha. Ni kama umeanzisha hii TV yako hapa leo mtu mwingine aje na idea ili jina lako, wewe mwenyewe utofurahi.
Bana, sema mnyama ametisha sana yani. Ndani ya viungo vya Eladi TV bado tupo na jamaa yetu hapa tunapiga story kama kawa, bado tunaendelea, usitoke, bado tupo na Bembe Boy. Nyuma ya aiza, kabla ya jina la Bembe Boy kuna jina lingine ambalo alikuwa analitumia kabla na alikuwa analigundua, aiza alikuwa analijua hilo jina.
Jina nalotumiaga mimi ni Afande. Watu wengi wananifahamu kwa jina la Afande, ila baada ya kuona jina yani watu ile Afande, unajua unapoishi mazingira ambayo sio ya kwenu, na jina la Afande jina ambalo lina yani lina mtisho fulani kama vile linatisha hivi.
Yeah.
Kwa sababu mtu ukimwambia inaitwa Afande atastuka kidogo.
Yeah. Eh bana.
Afande, Afande kiasi gani? Afande. Kwa hiyo kaona ili nibadilishe jina acha tu nitumie Bembe Boy.
Eh bana.
Kwa sababu nilifute la Afande. Kwa sababu yani hata sehemu nyingi sana nazotembea mimi ni ya Bembe Boy, hata kwenye mabajaji yangu nini ni Bembe Boy, yani hivyo hivyo sema tupo huko, ingekuwa tupo kule ningekuonesha. Bana ona hii sehemu imeandikwa Bembe Boy, mambo yangu ya Bembe Boy, ukiingia hata nani mambo ya Facebook hapo, ukiandika Afande, utaandika tu Afande tu.
Yeah. Yeah.
Andika pale Afande, itakuja Afande Bembes.
Yeah.
Itakuja Afande Bembe Boy. Yaani itakuja majina yote hadi posti zangu ukiwa unaziangalia, afu unaangalia ni muda gani, ni miaka gani, ndio utajua kuwa ile jina la kitambo. Kwa sababu yeye nahisi ameanza juzi tu ile jina. Ila mimi na muda mrefu sana na hilo jina.
Una muda. Eh bana, sema jamaa na majina mengi sana, ngoja mimi nijibatize kidogo. Mtu Haiza representer wa Eladi TV, niite kile kibwana au ukitaka niite official special weapon of interviewer. Leo nipo na Bembe Boy. Okay, eh bana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii labda una account yoyote ya nani hii ya YouTube, labda unatumia jina lako hilo.
Akaunti ya YouTube huwa sina akaunti ya YouTube, ila labda hivi akaunti tu vya kawaida hivi vya Google nini hivi vya kusema labda hizi, yani huwa sipo mambo ya YouTube sana. Ila kama ni mambo
Ya, na ukicheki vizuri kabisa hapo picha yenyewe hiyo ni ya mwaka juzi kabisa, mwaka 2020 tarehe 9 Oktoba, na ukicheki kwa chini kabisa hapo anaitwa The Boss M Bembe Boy TZ. Kama kawa jamaa ameamua kuthibitisha kabisa mpaka na kithibitisho chenyewe, lakini pia Suna anakwenda kutuonesha kabisa na ufriend wenyewe na urafiki ambao alikuwa naye na Nyagoman. Pia chat zake tulikuwa kuziona hivi karibuni hapo, na ukicheki vyema kabisa jamaa ameamua kulalamika kabisa. Eh bwana, inakuaje na jina lenyewe hilo? Ukicheki vizuri chatting zenyewe hizo hapo, na bwana Nyagoman kama anavyodai jamaa hakuweza kumjibu kweli, na ukicheki vyema kabisa hapo hamna jibu lolote alilotoa kwa rafiki yake Nyagoman.
Kuna swali moja ambalo linanichanganya sana. Hivi nikiuliza kwamba hapa kempu kuna issue gani ambayo imekuleta hapa?
Kiukweli hapa kempu kuna issue zangu ambazo nilikuwa nimefuatia, ila nilipofika hapa ndo kama tumekutana na nyie, ikabidi niache nilizungumzia hili swala. Kwa sababu nikizungumza na nyie litamfikia tu kwa wepesi. Kwa sababu yeye ndo ametaka lifike huko. Ila ingekuwa tabaya hayataki haya, angenijibu SMS yangu na angeniambia tu bwana tuyamalize huku na huku. Ila kwa sababu niliona siwezi nikatoka hapa na hapa ndo kuna vyombo vya habari vya hapa hapa kwao, hata niache nimezungumza na ndo kama hivi nimefika, nimepata nafasi ya kuongea na nyie. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo jamaa umeamua kuweka mambo wazi kufuatana na hali halisi ya bwana Nyago Man ilivyokuwa baada ya kugoma kujibu SMS zako na kusema jamaa aliona bingwa sana, akaona bora nimwanike moja kwa moja tu ajue atakavyokabiliana nalo swala hili.
Yani sababu ya kuweka mambo, yani ya kuweka mambo wazi ni kwa sababu ya kuona hata wanangu na wananitumia. Yani unakuta mtu anapigia simu, "Janja vipi shwari kama kae? Mbona huku kuna mtu atumia jina lako? Kwa hiyo umeuza jina nini au vipi?"
Umeuza jina ni
Sasa ikaona kwa kama sielewi. Kwa hiyo niliona acha tu nifuatilie jina la, kwa sababu wanangu wote washaanza kwa hilo jina nini. Sasa mtu aje asikike eti mtu mwingine ndo anaitwa hilo jina. Kwa kama itakuwa ni shida. Kwa hiyo nikaona acha tu niongee na watu ili mumfikishie hizo taarifa kuwa bwana mwenye ile jina akasema hataki na jina lake na asifike mbali tu, yeye tumia jina lingine. Unaona? Yes.
kwamba jina lenyewe unajua umuhimu wake mwenyewe.
Sababu nimeanza nalo mbali baba, mpaka mwenyewe anakuja kulipata hivyo, unajua nilitumia akili kubwa sana kulitengeneza.
Brand kubwa yani kizazi.
Ndio kama hivyo. Tumia sana Bembe Boy. Naweza kusema eti ni account hii tu ya kufungua, ili mradi ni account yangu ya YouTube yangu, kama hivi kufungua simu nini, huwa natumia hizo hilo hilo Bembe Boy.
Bembe Boy. Snapchat labda huko Bembe Boy.
Kiukweli Snapchat ni Bembe Boy. Instagram kwa posti nimeposti Bembe Boy, ila niliandika Jeshi Tembo kwa sababu ya kutafuta wale followers wengi.
Instagram.
Nikaandika ile Jeshi Tembo.
Yeah.
Ila nimeandika Bembe Boy kwa chini. Ni lazima kila nitakacho post mimi, yani kila nitakachoandika lazima niandike ile jina kwa chini.
Okay man, neno moja kwa Nyago Man.
Namtakia tu maisha mazuri, Mungu amfungulie njia kwenye mambo yake na azidi kupambana, ila mambo ya kuiga achane nayo, kwa sababu anaweza kaja akamkatisha huko mbeleni, kwa sababu anaweza kaiga hivi kesho akataka kuiga vingine vikaja vikamponza baadaye au vikaja vikamchafulia jina.
Eh bana. Ya jamaa amemaanisha kwamba higa ufe.
Ndio maana yake.
Iga ufe. Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako wa Eladi TV, Nesto Special Weapon of Interviewer. Ciao.